Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi chetu cha tafakari ya siku ambapo tunakwenda na somo la kumfuata Yesu. Kitabu tunachokwenda nacho leo ni Yohana Mtakatifu sura ile ya 6, ambapo tutakwenda kuanza kusoma kuanzia ule mstari wa 28. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Udhihirisho wa kile ambacho Yesu alichokuwa amekiona kwa hawa watu umekuja kuonekana. Yesu katika kipindi kilichopita tuliona Yesu akiwaambia watu hawa kwamba mmenifuata nyinyi kwa sababu ya ile mikate mlikula kule jangwani. Na watu hawa wakawa wanataka sasa wamfuate Yesu, lakini sasa wanamuuliza tufanye nini ili tuweze kufanya kazi yake Mungu, kwa maana ya kumfuata Yesu. Yesu akawaambia, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Maanake yeye aliyetumwa na yeye ni nani? Ndio yeye Yesu, kwamba mniamini mimi kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya Baba yangu. Niko hapa namwakilisha Mungu mnayemuita nyinyi Baba. Kwa hiyo mimi namwakilisha hapa duniani. Amenituma mimi kuja duniani kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu wake ambapo ulikuwa umetengana naye. Kwa hiyo hawa watu kwa neno lile ambalo Yesu alisema likawa kama vile limewapa tashwishi. Tumwamini yeye aliyeletwa na yeye, aliyetumwa na yeye, kwa ishara gani? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hawa watu walimfuata Yesu ama wamemfuata Yesu kwa sababu waliona mikate, kwa sababu waliona ishara ya chakula, muujiza ule ambao mikate ile na samaki wale wawili walibadilishwa na waliongezwa na wakawa wengi, mikate ikawa mingi, samaki wakawa wengi. Hicho ndio kikawafanya waweze kumfuata Yesu. Sasa ina maana kwamba bado walikuwa wanatafuta kutoka kwake Yesu kwamba wafanye nini katika kumfuata Yesu, ama wafanye nini katika kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Na hapo wakiwa wanadai, walikuwa tayari wameshaika madai yao kwamba kuna vitu ambavyo wametaka wavione ili ndipo wao waweze sasa kujua kwamba huyu ndiye yeye. Na hapo sasa walikuwa wanaueleza moyo wao kwa Yesu, sababu kama walivyokuwa wamemwambia hapa kwenye mstari huu wa 29, mstari wa 30 ya kwamba wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukuamini? Unatenda kazi gani? Na wakampatia na Yesu mifano ya kwamba baba zetu waliila mana jangwani, kwamba kuna muujiza ambao Mungu alitenda. Yaani wanaendelea kujidhihirisha kwa Yesu ya kwamba mioyo yao iko kwenye vitu na wanataka ishara. Sasa Yesu alikuwa shaiona mioyo yao tangu pale wanakuja, alikuwa shaiona. Lakini hawa ni kama vile leo mtu Mungu anakuona na anakujua na huwezi kujificha kwake. Hata ukajibaraguza vipi, ukajifanya kama vile mimi naabudu, hata ukatembea umeweka mikono hivi, unatembea umeinama, unatembea mabega yako yamesinyaa, yani kama vile unamnyenyekea Mungu. Lakini Mungu haangalii kile unachofanya kuweka mikono hivi, haangalii unavyojionyesha kwamba umenyenyekea unafanya hivi, anauangalia moyo wako. Kwa sababu unaweza ukawa unajinyenyekeza kwa nje, lakini moyo wako hauko na yeye. Na tunapojifunza kuhusu kumfuata Yesu, tunazungumzia kumfuata Yesu kuanzia kwenye moyo, kwamba moyo ndio unatangulia ile safari, ndipo sasa mwili unafuata. Lakini moyo unapokuwa haujatangulia mbele kwenye safari hii ya kumfuata Yesu, mwili utafika mahali utagonga ukuta, hautaweza kwenda zaidi, kwa sababu anayeuendesha huu mwili kwenye safari hiyo ni moyo. Unaona? Sasa kama moyo umeamua kuelekea huko upande huo mwingine, huku ama huku, alafu wewe unasema mimi namfuata Yesu, mimi naenda na Yesu, moyo wako utafika mahali utaanza kufanya vitu vya ajabu, utaanza kutamani vitu vya ajabu, utaanza kutaka kwenda kwa njia nyingine. Sasa huu mwili hautaweza kwenda, Hautaweza kuendelea na safari. Ina maana mwili lazima utakata kona mahali moyo ulikokata kona, na utaanza kufuata tena moyo unaenda. Kwa hiyo wakati labda moyo unasema hey, mimi nimeshachoka sasa, hii safari ndefu na hata tunaenda mimi hata sielewi mwisho tutafika wapi. Natamani hiki siwezi kupata, hebu ngoja nikajisaidia hapa kidogo. Moyo unapokata kona tu, mwili inabidi unasitisha safari. Unasitisha safari kwa maana kwamba utabakia na yale matendo ya nje ya kujionyesha, unafanya hivi, unafanya hata ishara ya msalaba, unanyenyekea hivi, unasema hata ukapiga magoti na nini. Hizo ni ishara za nje kwenye upande wa mwili, lakini hazizungumzi moyo, kwa sababu moyo ndio ambapo Mungu anautazama moyo wa mwanadamu na kupata majibu yake kwenye moyo huo. Kwa hiyo appearance yako, yani muonekano wako wa nje kwa kile ambacho unachotaka kufanyia Mungu, kinaweza kikawa kisilete majibu kwako kama moyo wako utakuwa haujakuwa tayari. Na ndio maana katika kipindi kilichopita tuliangalia tukaona kwamba hata mtu unaweza ukaenda katika ishara ya kwamba mimi nakuja kanisani kila siku, na ukaingia pale mlangoni ukiwa unanyenyekea na ukakaa kama vile unasikiliza kabisa, na ukasikiliza kweli mafundisho, ukasikiliza mahubiri, ukahusika kwa namna moja ama nyingine katika vyote ambavyo vinavyotendeka pale, lakini moyo wako kama bado haujaufanyia maamuzi wa kuanza ama wa kwenda na wewe katika safari hiyo, safari yako itaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari yako ina hatari ya kufika mahali na ikakoma, kwa sababu Zaburi anasema 119 kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwamba mtu ameweka moyoni neno la Mungu, kwamba anapotembea katika safari yake, moyo umetangulia katika safari hiyo ukiwa umebeba neno. Na unapokuwa umebeba neno la Kristo, ndiyo inakuwa taa sasa ya mtu huyu katika safari yake ya wokovu ama katika safari yake ya kumfuata Yesu na kuambatana naye. Kwa hiyo moyo ule unakuwa umebeba lile neno la Kristo, neno la uzima, na ile inakuwa sasa taa inayomulika huyu. Kwa hiyo huyu anapotembea katika mwili, maanake ni nini? Maanake matendo yake ya mwili yanapokwenda katika udhihirisho wa kwamba wa kuambatana na Mungu, kuambatana na Kristo Yesu, mwili utakuwa unaenda sambamba na moyo wake unavyoelekea. Na kwa jinsi hiyo, kwa sababu lile neno liko pale mbele limemulika kama taa, mtu huyu ataiona njia na ataenda katika njia iliyo salama. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 35, Isaya sura ya 35 mstari huu naupenda sana na tunautumia sana ama tunausoma sana. 35 mstari ule wa 8 mpaka wa 10 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Tunaona kwamba kuna safari. Anapozungumzia habari ya hiyo njia, anazungumzia habari ya mwendo wako wa kumfuata Kristo Yesu katika njia ya wokovu ili uambatane naye katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, hapa anasema katika hii Isaya 35 kwamba hapo mahali katika njia hiyo, hiyo njia inaonekana kama vile haieleweki, lakini ndiyo njia ambayo wale watakaoipita njia hiyo watakuwa salama. Kwa macho ya kibinadamu, kwa mtazamo wa kibinadamu, ina maana kwamba njia hiyo inaonekana kwamba haifai. Ndio maana anasema kwamba wajapoonekana wajinga hawatapotea kamwe.
Hawatapotea kwa sababu wako salama. Taa ya neno la Mungu iko mbele yao, inawamulika katika safari yao hiyo, na watatembea wakiwa salama, na wataenda mpaka watafika hatima ya safari yao katika wokovu ambao wako nao. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama na unayenisikiliza, swala la kumfuata Yesu linaanzia moyoni. Linaanzia moyoni, na katika moyo wako ndiko kunakoweza sasa kubeba lile neno la uzima, na neno lile la uzima likawa taa na kumulika katika safari yako ya wokovu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Amen. Nimemaliza mapema hata kabla dakika 10 haijaisha.